Kuja hapa kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya aliyepewa leseni pamoja na mkandarasi anayejenga mtambo huu wa kusaga kokoto. Changamoto kubwa iliyopo ni kwamba TANROADS waliwahi kumiliki hili eneo, baadaye likaisha na baadaye likachukuliwa na mwananchi ambaye ndio mmiliki wa sasa wa leseni. Kumekuwa na mgogoro pia kati ya TANROADS na wananzengo, wanakijiji. Tunamshukuru Mungu kwamba viongozi pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa maeneo haya wamekuwa na busara kubwa sana, na wao nia yao ni kuona mradi unakwenda kwa kasi. Nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kujenga mradi huu wa Ring Road kwenye mji wetu wa Dodoma. Kila mmoja anatamani huu mradi ukamilike ili huduma ziweze kwenda mbele. Sasa chanzo kikubwa cha bidhaa ya kujenga hiyo barabara ni pamoja na kokoto zinazotoka kwenye maeneo haya. Mradi huu kutokana na mgogoro huu ulikuwa umesimama na mitambo imezimwa toka wakati ule. Leo tumekuja kuona na kusikiliza pande zote mbili, tumekubaliana kwamba mradi lazima uende mbele na uanze leo. Na hata huu mtambo uliozimwa sitaondoka hapa mpaka niache umewashwa ili usagaji wa kokoto uweze kuanza, kwa sababu hawa wa China wanahitaji hizi kokoto kwa ajili ya kujenga kampu pamoja na mambo mengine kabla ya kuhitaji hizo kokoto kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Nitoe wito kwa wananchi wa maeneo haya wawape ushirikiano TANROADS, wawape ushirikiano mkandarasi ili mradi huu uweze kwenda kwa spidi zaidi. Sisi Wizara ya Madini kazi yetu ni kuwapatia leseni watu kwa ajili ya kupata hayo material. Tunayo fursa kubwa sana. Dodoma inajengwa kama makao makuu ya nchi. Tunahitaji kokoto nyingi sana. Mji wa serikali, Rais ametoa fedha nyingi sana. Zaidi ya bilioni 300 zimetolewa kwa ajili ya kujenga magorofa makubwa kwa ajili ya makao makuu na mji wa serikali. Sasa hayo yote yatahitaji kokoto. Niwaombe wale waliopewa leseni wote waendeleze leseni zao. Sisi Wizara ya Madini, mtu yeyote anayepewa leseni kama haiendelezi, hatuna option nyingine zaidi ya kumpa mtu ambaye yuko serious kwa ajili ya kufanya kazi. Nitoe wito kwa TANROADS. TANROADS ni taasisi ya serikali, ni lazima wao wenyewe wawe mfano. Maeneo wanayoyamiliki wayaendeleze, yale maeneo yanayoisha muda wao wajihakikishie kwamba kama yanaisha muda wajue tunaweza tukampatia mtu mwingine. Hivi tunavyozungumza wana leseni 8 hapa Dodoma ambazo zimeisha muda wake. Mtanzania mwingine yote anaweza kuomba tukampatia. Lakini nilitamani sana kwa sababu shughuli nyingi ziko na wao wanafanya hayo maeneo wangeyarudisha kwao haraka wayalipie ili waweze kuzalisha kokoto kwa ajili ya miradi mbalimbali iliyopo. Sitaki tena kusikia eti mtambo umezimwa kwa sababu ya migogoro. Sisi sio Wizara ya Migogoro, sisi ni Wizara ya Madini. Tunataka tuone haya madini yanachimbwa, yanaleta manufaa kwenye miradi hii tulionayo. Mheshimiwa Rais anataka mradi umalizike kwa wakati, tena kwa gharama ndogo. Tunavyochelewa tunaongeza gharama za mradi, na tunavyochelewa tunawachelewesha wananchi kupata huduma ya barabara bila sababu ya msingi.
Na mimi niseme kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya madini kwa kuja kutueleza ni nani uliyempa leseni. Sasa tumeshamfahamu, na sisi kama serikali ya wilaya, kata na kijiji tutatoa ushirikiano kwake, kwa sababu sehemu kubwa ya madini ujenzi yatakayotumika kujenga barabara hii za mzunguko wa kilomita 110 mengi yanatoka wilaya ya Bahi. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kule kote ulikotoa leseni Mheshimiwa Waziri, ndani ya wilaya ya Bahi tuhakikisha kwamba wenye leseni hawapati usumbufu, ili basi waweze kutekeleza majukumu yao kwa vizuri. Na sisi tunawahakikishia wawekezaji wote walio kwenye maeneo yetu kwamba kama serikali ya wilaya tunaitamani sana barabara hiyo ikamilike, kwa sababu itakwenda kuchochea maendeleo kwa kiasi kikubwa sana kwenye wilaya ya Bahi.
Na mimi nichukue nafasi ya kumshukuru sana sana Mheshimiwa Waziri wa Madini. Kwa kweli hali haikuwa vile ambavyo tulikuwa tunatarajia iende, lakini kwa ujio wake naona kila kitu sasa kimekaa vizuri, na niendelee tena kutoa ahadi kwa wananchi, uongozi wa kijiji na staff wenzangu kwamba tutashirikiana vizuri sana kuhakikisha kwamba mradi huu sasa haukwami na unaenda.